Ni kweli mechi ya kwanza tumepata hizo pointi tatu, lakini kumepita muda mrefu, kuna vitu vingi sana vimegeuka. Ngambo ya kwetu, ngambo ya kwao. Tunatarajia kesho mchezo wa hali ya ushindani mkubwa. Tunajua Azam wanajiandaa vizuri, wanajua ni mechi kubwa. Sisi wenyewe tunajua kama ni mechi kubwa na tumekamata tahadhari zote. Tumejiandaa kwa umakini mkubwa kwa kuhakikisha kama kesho tunapata performance nzuri uwanjani. Afu hiyo performance nzuri uwanjani njoo itatutuma tunatafuta hizo pointi tatu. Tunaenda kucheza kwenye pitch iko different, artificial turf iko different na zingine, size yayo iko different na zingine, sana sana kama Mkapa. Hizo zote ni naweza sema kama ni parameters zenye zinaingia kwenye kuandaa mechi ya kesho. Lakini wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na sana sana wanajua umuhimu wa hii wiki. Ni wiki yenye mechi mbili, kesho mechi kubwa ya ligi, Jumapili mechi ya mtoano ya quarter final ya FA. Sasa hivyo vyote ni vitu vyenye tunaangalia kwa umakini mkubwa na tuna imani kama tumejiandaa vilivyo kuelekea kwenye mechi ya kesho. Nadhani wakati wa ile kombe la dunia za miaka ya 1980, 1986 ndio walikuwa wanasema Maradona akicheza wanampatia mchezaji mmoja, anasema Maradona hata akitoka nje akienda kule choo unamfuata. Lakini football ya siku haiwezi kuwa hivyo. Hauwezi ukasema sasa kuna mchezaji mwenye nitachunga juu. Ukitumia nguvu sana kuchunga mtu mmoja, mwingine atakuletea madhara. Na pia unaona kama Azam ni watu wenye, ukiangalia kwenye statistics za kwao za ligi, ni watu wenye watu wa kufunga magoli, watu wa kutoa maassist, iko kwa watu wengi, sio mtu mmoja amekamata statistics kubwa sana. Hapana, unakutana wenye wanafunga magoli, kuna watu wawili watatu wameshafunga goli more than two. Kuna watu wawili watatu wameshafanya assist more than two. Sasa unaona kama iko balanced kwenye attacking side ya kwao. Lakini kitu kikubwa tu kesho sisi ni kujiandaa vizuri na tuna imani kama kesho tutakuwa vizuri kuelekea kwenye mechi. Kweli kuna baadhi ya wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majeraha. Crispin Ngushi na Abdalla Shaibu Ninja wamecheza mechi ya kirafiki yenye tumecheza na mafunzo. Jesus Moloko jana ameanza mazoezi na wenzake, ametoka kwenye mazoezi ya utimamu ya mwili, sasa amefika kwenye kufanya mazoezi na wenzake. Jana amefanya mazoezi, tuna imani kama leo atafanya mazoezi pia. Ni kweli utimamu wake wa mwili haujakuwa fit 100%. Sasa tutaangalia paka leo tuangalie, lakini ni mchezaji mwenye anaweza akatumika kwenye mechi. Kibwana Shomari yeye anafanya masiku, anaweza sema kama hao ni wachezaji wenye wamerudia kwenye squad, na tukiamua kama wako vizuri wanaweza wakatumika kwenye mechi ya kesho. Hatari iko. Sisi kama makocha hatupendi wakati wachezaji wanatoka kwenye timu za taifa. Kocha wa duniani yote atakakwambia hizi mechi za timu ya taifa ni mechi zenye zinakuja mechi ya kufuata ya ligi, unakutana watu mkichwa hawa, sio kusema kama hawajakuwa vizuri, lakini kuna vitu vingi. Mtu anatoka kwenye mechi ya taifa, amesafiri, amepata pressure kwenye hizo mechi, ameingia kwenye mfumo huko different, anarudi kwenye timu unakutana ile concentration haijawa 100%.
Nadhani kama hakuna kocha duniani yoyote wa klabu anapenda ile break ya timu ya taifa. Sio kama timu ya taifa zinafaa vibaya, hapana. Lakini unakutana ule wakati wa kwenda kurudi, mechi zao nini, wakati wanarudi unakutana hawaja kichwani, hawajakaa sawa, wa concentrate kwa ile kazi ya club, ile kazi ya ligi. Lakini hiyo yote tunaijua, ndio maana tunajitahidi kumaximize ule muda mdogo wenye tunao wakati wanatoka timu ya taifa juu, tuwaoneshe umuhimu wa hizi mechi zenye tumo ndani, umuhimu wa ligi, umuhimu wa sana sana kama hii wiki yenye tumo ndani, kwa kusema tuende kwenye mechi ya kesho tuko as ready as we can. Kuna wachezaji wenye hawatajumuika pia. Kesho, mechi ya kesho tutamkosa Faisal Salum, yuko kwenye majeraha, Khalid Aucho yuko kwenye majeraha. Kuna wachezaji pia wawili wako hatarini kukosekana kwenye mechi ya kesho. Ni Farid Musa ameugua ghafla jana akapelekwa hospitali, tungali tunasubiri tuone vipimo vya hospitali. Na kuna pia Yannick Bangala mwenye ameumia, siku mbili zimepita hajafanya mazoezi jana. Leo itakuwa ni test ya kwake, tuangalie kama anaweza akacheza kwenye mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama kesi ya kwake iko kama 50-50 kutocheza wala kucheza. Lakini wengine tuna imani kama wako vizuri. Asante sana.